Mimi niseme mafanikio makubwa sana TBC yapo, tunayaona na tunatarajia kuona makubwa zaidi, kwa sababu naona kila mabadiliko yanapokuwa na nyinyi mnakwenda kwa kasi ile, kasi ile mnaenda nayo sambamba. Leo hii, ndugu wageni waalikwa, tumekuja kuzindua mradi wa maboresho wa studio hizi za radio, television na mitandao ya kijamii. Na serikali yenu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua hatua za kuiunga mkono TBC kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini. Hii ni pamoja na kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa taasisi yetu inapata vifaa, inapata rasilimali watu, rasilimali fedha ili iweze kuendesha shughuli zake. Nini malengo ya jitihada hizi za rais wetu kuunga mkono taasisi yetu? Ni kuhakikishia Watanzania kuwa TBC itawapa haki zenu za kupata mawasiliano ambazo ziko kikatiba, na hatua hiyo ni pamoja na utekelezaji wa miradi muhimu ambayo itaendelea kuboresha usikivu wa redio maeneo yote mpaka mipakani. Na sasa tunaona jitihada za kuvusha matangazo yetu kwenda nje ya mipaka yetu. Tunakumbuka wote kwamba wenzetu wa Tanzania wenzetu walioko mipakani, Mbamba Bay huko Loliondo, wanapokea matangazo ya vyombo vya habari kutoka nchi nyingine kama radio, lakini na vituo vya television. Lakini sasa na sisi tunawapelekea matangazo TBC. Kwa kuboresha mawasiliano mpakani, watatusikia Malawi, Msumbiji, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo. Tunataka pia watusikie kutoka hapa ndani. Tunapoelekea kuzindua mradi huu wa maboresho studio leo, tunaamini kwamba hii itakuwa ni sehemu ya dhamira ya serikali yetu katika kufikisha habari na mawasiliano kwa wananchi wetu, dhamira ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa vitendo katika maeneo mengi hapa nchini. Kama mnavyofahamu, TBC ni taasisi ya umma yenye dhamana kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, wakati mwingine na kutafakarisha na kufikirisha, lakini pia kuonya kwa njia ya redio, television na mitandao ya kijamii. Leo hii TBC inapozindua mitambo yake mipya au studio zake mpya, utekelezaji na wajibu ambao wao wanao kwa vitendo, ambao mimi nimepata nafasi ya kupita maeneo yote yaliyofanyiwa maboresho. Nimefurahi sana baada ya kujulishwa kuwa uzinduzi wa mradi huu umezingatia awamu ya tatu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ule ambao ulianza mwaka 2021 22 na unaenda kuishia 2025 26. Mpango huo umeainisha vipaumbele katika uwekezaji wa miundombinu ya utangazaji TBC, ikiwemo upanuzi wa usikivu wa redio, ununuzi wa mitambo na vifaa vya redio na televisheni. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 125 kifungu F imeweka mazingatio kwa serikali kuimarisha shirika la utangazaji la taifa, na napenda ninukuu, kuliimarisha shirika la utangazaji la taifa TBC kwa kulijengea uwezo wa rasilimali watu, rasilimali fedha na vifaa vya kisasa ili liweze kufikisha matangazo ya redio na televisheni nchini kote kwa ubora na usikivu mzuri, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ofisi na studio za kisasa makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwenye kanda zote za TBC. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inatambua majukumu yanayotekelezwa kwa umma wa Tanzania kupitia shirika letu la utangazaji TBC. Na sote tumeshuhudia programu au kampeni maalum zinazofanywa kupitia TBC kwa lengo la kuhamasisha ustawi wa jamii ya Watanzania. TBC iko mstari wa mbele kuanza na kampeni mbalimbali. Baadhi ya programu ambazo pia zinahamasisha jamii yetu na Watanzania kwa ujumla ni pamoja na 27 ya kijani kupitia Jambo Tanzania, elimu kwa umma kuhusu Tume ya Haki Jinai, pamoja na vipindi vingine vya kimkakati kama ambavyo sasa TBC inaeleza umuhimu wa muungano, lakini pia dira ya maendeleo ya taifa ambayo pia iko kwenye mchakato. Haya yote yanafanywa na shirika letu la utangazaji Tanzania TBC, hongera sana kwa kuunga mkono serikali kwa kampeni muhimu zinazokwenda kwa jamii. Lakini baadhi ya vipindi hivyo ni pamoja na Mizani, Jioni Njema, Jamvi la Machweo na Lulu za Kiswahili, nalo pia iko kwenye mpango wa TBC katika kutangaza kwa umma kwa lengo lile lile la kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata taarifa muhimu juu ya matukio muhimu ya kitaifa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natambua pia kuwa hivi karibuni chaneli mpya ya television TBC2 na idhaa ya radio Bongo FM zimeanzishwa. Chaneli hizo zimejielekeza katika kutoa maudhui mahususi kwa ajili ya vipindi vya vijana na pia michezo na burudani. Vyote hivi vimelenga kwa ajili ya vijana na vina mvuto mkubwa. Kwa uanzishwaji wa chaneli hizi ni ubunifu ambao pia unaendelezwa na shirika hili, lakini pia uko ubunifu wa uandaaji wa habari na vipindi vyake vya radio television ambao pia uko kwenye shirika letu, na hii ndio inayofanya shirika letu kuendelea kuwa hai, jambo ambalo kama nilivyosema awali zimewezesha wananchi wengi kuwa na shauku ya kuangalia na kusikiliza vipindi vilivyoandaliwa na TBC. Hii ni kutokana na ukweli kwamba vipindi vyenu vimekuwa vikiandaliwa kwa ubunifu mkubwa na weledi mkubwa, na mmezingatia pia mabadiliko ya teknolojia. Nawapongeza sana kwa kufanya maboresho hayo makubwa ya kimaudhui ambayo yapo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hatua nyingine, maboresho yaliyofanywa katika studio hizi mpya yatawezesha pia matumizi ya teknolojia ya kisasa ya TEHAMA ambayo ni pendwa hasa kwa vijana. Watanzania wanahitaji burudani na michezo kupitia redio, mitandao ya kijamii, television. Lakini pia ni wasihi mafundi mitambo, waandaaji na watangazaji wote wa vipindi, endeleeni kubuni mikakati mingi zaidi ya kuwapa raha Watanzania katika kuisikiliza TBC yetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, TBC tunaifahamu toka ilipoanza mpaka leo hii, na sasa inaanza na inaendelea kutekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa makao makuu ya shirika katika maeneo ya Vikonje lililoko katika kata ya Mtumba jijini Dodoma. Mradi ule unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa pili mwakani 2025, ambao utagharimu shilingi bilioni 54. Ni mradi mkubwa sana ambao unaendelea kujengwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na bwana, katika hatua nyingine vile serikali yetu inatekeleza miradi ya upanuzi wa usikivu katika maeneo ya mpakani. Miradi hiyo inatekelezwa kwa fedha za mradi ya maendeleo pamoja na zile zinazopata kutoka kwa wafadhili. Ninatoa wito kwa TBC iendelee kubuni miradi pamoja na kuhakikisha kuwa miundombinu na mifumo ya utangazaji inaimarishwa ili Watanzania waweze kupata habari na mawasiliano kwa ufanisi mzuri na usikivu mzuri. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kutenga fedha za kutosha ili kutimiza azma ya kuimarisha mawasiliano na upatikanaji wa habari kwa wananchi wetu.